Sisi tukiwa kama wazazi, tukiwa kama walezi wa watoto, tunawapenda, tunawajali, na ndio maana siku ya leo tumeweza kuwa pamoja nanyi katika sehemu hii muhimu. Kwa hiyo sasa tunapenda watoto mfate maadili yale wanaowaambia wazazi, si ndio jamani watoto eh? Ndio. Wazazi si ndio walezi wetu? Ndio. Tunatakiwa tufuate yale wazazi wanayotuambia. Kauli mbiu yetu ya leo imegusa sehemu zote. Imegusa kwa watoto wenyewe, imegusa kwa wazazi na hata kwa wadau. Kwa hiyo tukiwa kama watoto inabidi tufuate yale wazazi wanayotuambia ili tuweze kuwa watoto wazuri. Na vile vile nipende kumshukuru mkurugenzi wetu wa kituo Mama Raya kwa kuweza kukaa na watoto, kwa kuwalinda na kuwapa haki zao zote za msingi.
Watoto, kwa kweli tuna mgeni ambaye sasa hivi ni mbaya kupita watu wote, ambaye ni television. Simu, mnaenda kwenye app za ajabu, watoto wanajua kutoa app ambazo kwa kweli kimaadili hazifai kwa watoto. Tunapozungumzia elimu jumuishi, izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Ni haki kabisa. Watoto wengi hata hawajui hata kufua nguo. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kama wazazi, kama NGO, kuhakikisha tunawalinda nyinyi watoto. Tukiwalinda nyinyi watoto, ina maana na nyinyi mjilinde. Msifiche siri yoyote. Ukificha we huna maarifa, huna maadili. Ukificha siri utakuwa siri mbaya, wewe una maadili? Utakuwa huna maadili. Utakuwa na maarifa? Utakuwa na stadi za kazi? Yote haya yamejumuisha kwa wazazi, kwa serikali na kwa nyinyi watoto. Tarehe kama hii msifikiri ilikuwa ni siku ya shangwe.